Sarafina ama Leleti Khumalo, mwingizaji nguli wa nchini Afrika ya Kusini, aliyejibebea umaarufu mkubwa mnamo mwaka 1992 kupitia filamu pendwa ya Sarafina. Leleti Khumalo alizaliwa Machi 30 mwaka 1970 katika mji mdogo kwa Mashu uliopo kaskazini mwa Durban nchini Afrika ya Kusini. Sarafina asili yake ni Zulu, kwani baba yake alikuwa ni Mzulu na pia baba yake alifariki wakati Sarafina akiwa na miaka 3, kwani aliachwa yeye pamoja na ndugu zake. Wakati huo mama yake alikuwa akifanya kazi za ndani katika nyumba za wazungu. Sarafina pamoja na ndugu zake waliishi katika mazingira magumu, lakini Sarafina hakuweza kukata tamaa hata kidogo, kwani aliamini sana katika muziki pamoja na kipaji chake cha kucheza muziki na ngoma mbalimbali za asili ya nchini Afrika ya Kusini. Lakini bahati ya mtende ilimwangukia akiwa na umri wa miaka 15 baada ya kukutana na mwigizaji, mwanamuziki na pia ni mwandishi wa maigizo Bwana Mbongeni. Kupitia dancing ya Sarafina dhidi ya rafiki zake walikuwa wakicheza gereji, basi walimfanya Bwana Mbongeni Ngema kuweza kuvutiwa sana na vipaji na kazi za vijana hao. Na hapo Bwana Mbongeni Ngema alivutiwa sana na Sarafina na kumwomba kuweza kushiriki naye katika kuigiza. Na pasipo shaka wala kipingamizi, Leleti Khumalo alikubali, kwani ilikuwa ni moja na mipango ya ndoto zake. Na hapo ukawa ni mwanzo wa kuigiza filamu ya Sarafina iliyoandikwa na kutayarishwa na Bwana Mbongeni Ngema. Na kupitia filamu hiyo ndiyo ilileta kufungua milango pamoja na umaarufu, ikiwemo mafanikio makubwa kwa Sarafina, huku akijipatia heshima kubwa kupitia tuzo mbalimbali alizozipata pamoja na mialiko ya kimataifa. Lakini ilipofika mwaka 1992, mwaka mmoja baada ya filamu ya Sarafina kuzinduliwa, basi Sarafina aliolewa na Mbongeni Ngema ambaye ndiye mwandishi na mtayarishaji wa filamu. Hata hivyo, Bwana Mbongeni pia ni miongoni mwa wahusika katika filamu hiyo ya Sarafina, huku yeye akicheza kama askari mnoko ambaye alikuwa ni kibaraka wa wazungu. Alikuwa akitumia jina la Sabela. Japo Mbongeni alikuwa amemzidi Sarafina takriban miaka 15, na wengi waliongea huku wakizungumza kuhusu ndoa hiyo, ambapo Bwana Mbongeni Ngema hiyo ilikuwa ni ndoa yake ya tatu. Na baada ya ndoa yake Leleti Khumalo, Sarafina alianza kuonekana katika kazi mbalimbali, huku miongoni mwa kazi hizo zilizo nyingi ziliweza kuandikwa na kuandaliwa na mume wake kama filamu ya Yesterday. Pia wakati huo aliweza kufanya album ya muziki aliyoipa jina la Leleti and the Sarafina. Lakini 2005, baada ya miaka 13 ya ndoa, Sarafina alifanya interview na Nicky Greenwald katika ETV katika kipindi chake cha The Close Up. Sarafina kupitia interview hiyo alitangaza kuachana na mume wake Bwana Mbongeni. Na Sarafina alianza kuigiza katika tamthilia maarufu nchini Afrika ya Kusini iitwayo Generation, na mwaka 2012, miaka 7 baada ya talaka yake, Sarafina aliolewa tena na mfanya biashara mkubwa na maarufu nchini Afrika ya Kusini, Skhosana Winston Khanyile. Na mwaka 2013 Khanyile pamoja na Sarafina waliweza kupata watoto mapacha, ikiwa huku Sarafina ama Leleti Khumalo alikuwa na umri wa miaka 43. Na baada ya miaka 13 ya ndoa yake iliyokuwa na changamoto nyingi na mapito dhidi ya Mbongeni, lakini usichokijua Muziki ama nyimbo ya Sarafina pamoja na mashairi aliandika Mbongeni Ngema, ambaye pia aliandika kitabu hicho, huku akishirikiana na Hugh Masekela, pia ni mwanamuziki na mpuliza tarumbeta ambaye alikuwa ni mume wa halali kabisa wa Mama Miriam Makeba, mama wa Afrika, ambapo Mama Miriam Makeba pia alikuwepo ni miongoni mwa wahusika katika filamu hiyo ya Sarafina. Na hii ni Usichokijua, na mimi ni Morris Samson niliokuletea masimulizi ama makala ya LELETI KHUMALO ama Sarafina katika umaarufu wake mnamo mwaka 1992 cha kujipoteza. Jamii inakuhitaji.